Swala zima la connection. For me nachoamini, yani mimi nachokiamini ni kuwa na uthubutu, kutokukata tamaa, lakini pia kuwa willing to always learn. Kwa mfano una graduate na bachelor's degrees in accounting, si ndio? That is your basic. But ukiwa unatoka kugraduate, unatoka nje, unatakiwa ujiulize kila siku, mimi naenda what am I bringing new to the table? What new skill am I bringing? Kwa sababu accountants wako kibao, si ndio? But what are you bringing that is different ambacho hakipo? Kwa just as long as umepewa fursa ya kusoma, also uwe una ule eagerness, I don't know how you say, but eagerness to learn. Always be eager to learn something new every day. Kwa mfano mimi hapa nime graduate bachelor, nilio graduate na masters nilio graduate na kazi ninayofanya, they are not equally related. But ni ambacho kinachonisaidia mimi ni ile eagerness to learn kila siku na kujifunza kazi mpya. Kwa just always update yourself, kwa sababu the world is changing so much every time. Kwa hiyo be eager to learn na jifunze kila siku kila kitu kipya. Yani uwe una uchachu wa kujifunza kitu kipya kila siku. Kana kwamba hata ukienda kwenye interview, alafu pia tusitegemee unatoka, ndio kuna watu ambao wanatoka chuo na wanaajiria right away, lakini kuna wengine we have to start from scratch. Hasa sisi ambao labda we are not privileged, hatujatoka sehemu ambayo labda baba yetu alikuwa anafanya kazi sehemu fulani, kwa anaweza akatunyoshea njia. Lakini kuwa willing to start as a volunteer, kuwa willing to start as an intern, hata kama the only thing they offer you is lunch. Lakini kila ukishapata hiyo sehemu ya kujitolea, hakikisha kwamba unakuwa unatoa kitu cha tofauti ambacho tayari hakipo hapo.